Mingi mtu akiangalia ukuta usiku ninakuwa naomba. Yeye alikuwa anafanya nini? Kuomba ama nini ulikuwa unaona?
Anaangalia ukuta akimama peke yake.
Hata huelewi kitu anasema.
Sikuwa naelewa kabisa.
Na huwezi muuliza the following morning, ulikuwa unafanya nini pale? Kwa sababu sikuwa nasikia kitu unaongea. Unaweza nielezea unafanyanga nini usiku na ashaifanya mara ngapi?
You're asking about my wife, eh?
Yeah, your wife.
Actually we met nilikuwa side za Kakamega. That's where we met. Bado ndio alikuwa, she was just there, as in alikuwa ashaacha shule and everything.
Aliachia wapi?
I think aliachia something like class 6, I think. And hakuna kitu najua.
Oh.
What I know is my wife went and proposed to my father-in-law.
Yeah.
So ama hawa watu, are they related kweli?
Up guys, welcome and welcome back to our YouTube channel, Site Yetu TV. Kwenye mnaendelea kufuatilia, don't forget to subscribe, like, comment and also share the video. Kuna wenye pia mlikuwa na maswali hapo na niliwapatia ruhusa nikasema, ukiwa na swali yoyote uliza hapo kwa comment section nitakujibu. Kama ule mwenye alisema kuna msichana mlimtaja sijui ndio Rizzy what I don't know, but mkasema sijui anafanana nini, na uzuri daktari aliwaelezea na akawaambia kwamba wako twins, ndio maana mkapata majibu yenu. Kama bado kuna mahali hukuelewa unaweza uliza hapo kwa comment section, ama pia unaweza subiri daktari atuelezee tujue nini kiliendelea ama nini kinaendelea, kwa maana tunaendelea kufuatilia hizi maneno imetokea. Yeah, so guys, today niko na new face here, niko na Mr. Mike here na nataka tuambie ni nani na kwa nini ako hapa siku ya leo na kwa nini tumekuja hapa. Yeah, so enjoy the video. So how are you?
I'm fine, thank you.
Unaweza salimia hapo mafans wangu pia wanakuwatch.
Okay, mi naitwa Mike and I'm from the UK. Yes.
Yes, you are welcome in Kenya. Kenya unasikia kukoaje? The breeze, jua kuna waka ama huku, kuna tofauti gani ya weather ya huku na UK?
UK nasema tu baridi ndio iko mingi huko. Huku it's a bit ni mzuri kiasi, kuna joto.
So unaenjoy kukaa huku? Acha niache kuuliza unnecessary question, tufanye kitu imetuleta.
Yes.
Yeah, so unaweza ambia watu Mike, wewe ni nani kwa hawa watu ambao shida wamepatikana na shida?
Okay, the lady in question is my wife.
Yeah.
Yes, and the man in question is my father-in-law. Yes, so hata kuwa hapa it's a miracle because when I was supposed to come to follow up on ile man, whatever issues I'm dealing with right now, visa ilikuwa imekataa kuja.
Yeah. Visa ilikuwa imekataa.
Ilikuwa imekataa kabisa.
Na umefika aje hapa? Juu hujafly.
Si, mkuu wa nini, daktari aliniambia nifuate vitu mbili tatu hivi.
Yeah.
6 hours later njia zikapanuka.
Yeah, so waka approve.
Yeah, and I'm actually very thankful.
Yeah, you are welcome. Yeah, so mimi niko tu na maswali kidogo utaniruhusu nikuulize ndio mafans wangu waweze kuelewa. How was your reaction after seeing your wife proposing to the dad? Ama yeye alikwambia anakuja kufanya nini juu yeye alikuja peke yake hakuja na wewe?
Okay, initially I thought it was a lie when I was watching your channel, Site Yetu, yeah?
Yeah. Yeah.
I thought it was just a joke. It was a shock.
Yeah.
Mpaka hata when I showed my mother-in-law, she just collapsed. I had to rush her to the hospital.
Yes.
Yeah.
So ni mother-in-law ni huyo mwenye tulikuwa tunaambiwa kwa ICU. Is it true?
Ah, ndio, yes.
Ndio huyo.
Immediately, she, unajua sasa when she collapsed, when I rushed her to the hospital, madaktari wakasema sasa hii sasa ni serious, it's a serious heart condition.
Yeah. Yeah. Oh, alishtuka baada ya kuona video.
Yeah, and she needed She collapsed, yes.
Okay, tumeelewa hapo.
Yeah. Yeah.
Yeah, so.
So it was a case of surgery was required actually. So as they were taking care of that, ikabidi sasa nijaribu kufuatilia wenye hiyo website, Site Yetu, you guys, eh?
Yes. Yeah.
So nikajaribu kufuatilia, ndio hata that's how I came into contact with you actually.
Yes, unajua nilikuwa nashangaa, Mike, who is Mike? Guys, ananipigia nashangaa, alikuwa I think bado alikuwa ina shock ananiambia so me I'm Mike and how comes Natasha is proposing? So nilikuwa nashangaa we ni nani? Si ujieleze kwanza.
Okay.
But finally ndio maana akawapa na akanielezea.
To make it worse, to make it, I had to call you guys because whenever najaribu kumpigia, nothing's going through.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So how long have you been dating or
Okay, we've been together for a while, but we got married 2 years ago.
2 years ago. How many kids do you have?
Right now there are three.
Three kids. Yeah, boys, girls.
Both boys, two boys and a girl.
Okay. Tunashukuru Mungu. Na watoto wako safe mahali wako?
Yeah, kuna somebody I left in charge taking care of them, yes. Wako sawa.
Yeah, so like wanasomea tu huko UK bado.
Yeah, bado tu wako huko.
Okay.
Yes.
So you are welcome. Na currently mother-in-law ako wapi sahi?
No, she's around. Nimemwacha akiongea na daktari. Tumekuja naye.
Umekuja naye? Hayo ni poa. So Mr. Mike, before tuendelee, kuna mahali ulikuwa unanielezea lakini kwa sababu niko na maswali mingi na nakuuliza moja baada ya ingine, maybe nimekukatiza. Ulikuwa unaongea kuhusu mother-in-law, mambo ya hosi kulienda aje?
Okay, after she collapsed, tulienda hosi, nilimkimbiza hosi and situation yake ilikuwa critical and if I remember correctly alikuwa ana require some surgery.
Yeah.
I paid the bills, sasa we were waiting for a schedule ya kuingizwa surgery. In the meantime, nilijaribu kutafuta my wife, hapatikani kwa simu. So nikafanya digging kidogo kwa internet, nikatafuta contact yako, alafu nikakupigia, you referred me to daktari. Na nikaongea na daktari actually. Nilikuwa in a bad state saa hiyo. I even had to take leave from work. Yeah. So nikapigia daktari. Kusema ukweli, when we talked I wasn't very nice to him.
Yeah.
I was in a very Yeah.
Ulikuwa na hasira kidogo.
So nikamwambia vile vitu ziko na he just told me, akaniambia tu he gave me some simple instructions, yeah. Yeah, by the time I went back to my mother-in-law, already walikuwa sha move to. It was amazing. It was very interesting actually.
Yeah.
Nimetoka after scheduling an emergency cell nini operation and then I come back, washa move to the recovery wards. So it was interesting actually.
Yeah.
And even before then I was already scheduling some process ya kurudi huku. Yeah, ndio nilikuwa nakuambia story ya visa.
Yeah.
Nilisha schedule, nishapanga mother in law, tunatufaa turudi, tunarudi huku and then inakata. That was before I talked to daktari. But after he gave me the instructions as when I went to follow up, 6 hours later it was done.
Yeah.
Yeah.
So niko na swali. Nimesikia hapo mahali umesema ati you had to sort the bills ya hosi. Baada ya kuona mke wako anaproposia babake. Yaani bado ulikuwa na hiyo roho ya kuenda, acha niende nitoe mama yake hospitali. Bado ukalipa hizo bills.
Unajua life is a life, eh? Tutaangalia mbele. Unajua hii ni mambo na life, eh?
Yeah.
So just take care of it. Hata kama I'll have to do something, itakuwa uko mbele once she's recovered, yes.
Yeah. Uko na roho mzuri sana na Mungu atakusaidia. Yeah, na pia mi naomba Mungu aweze kusaidia kwa hii, yani ukuwe na amani kwa roho yako kwa sababu ni mambo mazito sana uliona. Mi siwezi understand vile ana feel by the way. Na huku Kenya mko na shughuli gani huku Kenya ama biashara zote ziko UK?
Okay, the father-in-law, the guy in question, hata kuna joint projects tulikuwa nayo na yeye.
Yes.
Yeah, some kwa transportation, some businesses, hotels tulikuwa napanga kuanza. Even the daughter, the sister-in-law, she's my sister-in-law.
Yeah.
Yeah. She at the university.
Yeah.
Na hizo bills actually I'm the one taking care of. So tulikuwa tunaendana tu hivyo, hata biashara we were supposed to do another one, an even bigger one this year, but sasa unajua sasa kila kitu imeenda the back of my mind sasa. Yeah, because hii okay, though tumesort the immediate problems.
I understand. Have you met with the father yet?
Si sasa hivi vile nakuongelesha hivi sasa we have not even, hatujakaa hata a full day.
Yeah.
Tumefika tu hivi, mother in law nimemweka relax kidogo and then afterwards ndio tumekuja tu hapa direct.
Yeah.
Because this is the point of contact ya kupatana na hao watu sahi.
Sasa hata hujapata time ya kulala juu hata nikikuangalia unakaa kweli umechoka. But in life.
Hiyo ndio life actually.
Yeah, niko na swali lingine nikuulize. So we reaction yako, like uko ready ku meet the dad? We mtaongea nini sasa mkipatana na baba yake after kitu alikufanyia?
First of all, what is going on? Because naweza, unajua sahi nina operate from a point of ignorance. Hakuna kitu najua.
Oh.
What I know is my wife went and proposed to my father-in-law.
Yeah.
So ama hawa watu, are they related kweli?
Labda mimi nikuulize kwa sababu mimi siwajui. Wewe ukikaa na baba ya huyu msichana, relationship yako na huyu baba ilikuwa aje? Ashai kuonyesha kuna venye anataka bibi yako ama kuna signs yote ushaiona juu hata ukuwe Masai aje? Kuna signs tu mtu anaona hawa watu wawili hapana.
Okay, unajua kuna ile weird vibe saa zingine unapata.
So ushaiona hizo weird vibes?
Okay, si kuona per se, but unajua vile watu wana interact, kuna tu ai, okay, sawa, but
Na mbona hujai uliza kama kuna kitu yote weird uliona?
sasa the father
Unaita tu bibi yako unamkalisha chini unasema, nimekuona baba yako ni kama kidogo mnafanya fanya vitu ambavyo havieleweki. Unajua ni uzuri kuziba ukuta kabla ya wanasemanga aje.
Unajua kwenye tuko sometimes huko UK, eh?
Yeah.
Sometimes families show affection differently. So nilidhani maybe
But huyu msichana, ngoja nikukati kidogo. Huyu msichana ni Mluya typical. Hata ukisikia vile anaongea. Si ati hii mambo ya UK vile kunaenda, labda tuseme the dad kidogo. Yaani ni demu wako ni hakai hiyo vile unasema watu wa majuu sijui ana behave aje. Huyu ametoka Kenya, anakaa ametoka Kakamega kwenyewe.
Unajua saa zingine ukizoea kujudge watu na standards zako, kuna vitu mingi utamiss, eh?
Yeah.
Like for mimi ni ile benefit of the doubt, unasema maybe mimi ndio naona vitu za sometimes, unajua there are some weird things that happen, but unajua when it was confirmed ndio sasa things started zinaanza ku make sense sasa, oh, so this is what was happening.
Vitu za Yeah.
But hata kama I'm thinking that, but still I need to talk to them first, so ndio nijue what's happening.
Have you met your wife?
Not yet.
Do you know where penye yako?
Hata sijui, she's not even picking my calls.
So unapiga simu haingii?
Haingii.
Hujakuwa ukifuatilia vipindi zangu hapo kwa site yetu, unaweza kuniambia ako wapi sai? Ama hujakuwa na hiyo time ya kuwatch?
The first thing I did, nilitafuta contact yake. Nikampigia, she's not picking.
Wapi?
Second, nikatafuta contact yako. At least nimeanza kufind some leeway. Hata right here, right now vile nimekuja hapa, I'm hoping that you'll be a point of contact for me to get to know what's going on.
Yeah.
Yeah, 'cause
So me personally I hope I'll be of help. Acha niongee Kiswahili. Personally I hope ndamsaidia guys penye tumefikia so far. Na sitaki kuendelea kumuuliza maswali mengi sana kwa sababu vile mnamwangalia ni kama amechoka baada ya safari mrefu. But yeah, tuna hope daktari atusaidie huko mbele. Na nikuulize swali ya mwisho. Umepatana huyo Grasha, huyo the one that is in campus, mmeonana?
Bado, as in, nimechanganyikiwa. In short, hata I know, in fact I know where their home is. I know where the lady is studying, but
Yeah, unajua kwao? Yeah. Hii ndio muhimu.
I need to, hii ndio muhimu. We start with this one first, ndio tuone what next.
Yeah. Okay.
Yeah. So you're asking about my wife, eh?
Yeah, your wife.
Actually we met, nilikuwa side za Kakamega. That's where we met. Bado ndio alikuwa, she was just there, as in alikuwa ashaacha shule and everything.
Aliachia wapi?
I think aliachia something like class 6, I think.
Oh, okay.
Yeah.
That's why.
So nilimtoa huko, unajua tu ile mapenzi kutengeneza mtu. Yeah, nikamtengeneza hivyo.
So hivyo vile yako sahi ametengenezwa.
Yeah, ametengeneza.
Si ati ni kuoffend, yani nakuuliza tu swali.
Okay, unajua kuna vitu unaweza tengeneza na kuna unaweza toa mtu mahali lakini huwezi toa mahali kwa mtu.
Yeah, kweli.
Yeah, so yeah, nilimtengeneza hivyo. Yeah, kazi. Nilijaribu kumsomesha zaidi but yani tuseme tu yeye na masomo hakuwa na yeah, alikosana mahali kidogo.
Walipitana kidogo.
So nikamtengeneza kazi. Hata mother yake, mother in law ndio in fact mother in law wake ako a bit hardworking, eh?
Yeah.
Cause vile nilirudi huko, I organized the mother akuja na stay visa.
Oh, uliorganize hiyo?
Yeah, akakuja akakaa kidogo.
Yeah. That's nice.
I wanted her to come initially, but kazi za huko kuna vile it's a bit tricky. So mother in law vile alikuja akarudi, nikaorganize, so akarudi vizuri, saa vizuri. Mother in law nikamtafutia mpaka work visa, ndio maana hata tulikuwa naye huko. And then the lady followed, akatufuata huko.
Yeah.
Yeah, so
So huyu Natasha kuna brothers, sisters?
I only know of the one sister.
One sister.
Yeah, huyo mwenye ako college huyo. Yeah, I don't think kuna mwingine. Yeah, I think that's it.
Ni hao wote unawajua kwa sababu si ulienda kutoa mahari ama bado?
Oh, mahari, si unajua saa zingine when nilipeleka mahari, it was just the three of them. Hivyo ndo vile ilikuwa. Though nimeona a lot of weirdness, but unajua kila mtu ni tofauti, kila mtu ako na shida zake, but
Wewe nikuulize, si you know your wife very well. Before wewe mtu ama ufanye hiyo mambo yote nini nini, lazima umesoma umesema Huyu Natasha tabia zake nimezipenda. Vile nimekaa na yeye hakuna kitu yote nishaishuku yeye na baba yake. Hakuna hata zile tabia fani fani ushaona huyu msichana huyu a a.
So unajua mapenzi ni kuvumilia kiasi.
Kwa hivyo kunazo ulikuwa unaziona.
Eh, ziko.
The dad or some other men.
The lady herself. 'Cause okay, for one I can give you some examples. Unajua kulingana na kikwetu kuna watu wanakuanga na shida ya damu wenye wanatembea usiku. Kuna times like unaamka and then the lady ako kwa kona mahali anaangalia tu ukuta. Ni kaa sleepwalking hivi. Then
Anaangalia ukuta anafanya nini? Anaomba. Ujue mara mingi mtu akiangalia ukuta usiku ni inakuwa anaomba. Yeye alikuwa anafanya nini? Kuomba ama nini ulikuwa unaona?
As in, anaangalia ukuta akimama peke yake.
Hata huelewi kitu anasema.
Sikuwa naelewa kabisa.
Na huwezi muuliza the following morning, ulikuwa unafanya nini pale? Kwa sababu sikuwa nasikia kitu unaongea. Unaweza nielezea unafanyanga nini usiku na ashaifanya mara ngapi?
Unajua kuna vitu zingine unataka uulize but unaogopa kuuliza cause unaogopa jibu utapata ama ukweli yenye itatokelezea. Cause saa zingine tuko naye kwa nyumba tu. Majioni majioni tunaelekea usiku, watu wanaenda kulala. Unaangalia kwa kioo, huyu msichana ako busy kwa kioo, but kwa kioo unaona ni kama wako wawili. As in,
Ni kama wako wawili.
So unaachilia tu because ukiuliza ufind out kitu inaendelea, unaogopa kitu uta find out. So
Ulikuwa scared? Sema ulikuwa scared kuuliza hiyo maswali.
Initially I was scared, but vile niliona hakuna kitu mbaya inafanyika, nikaona tu wacha tuone mahali inaenda. 'Cause
Na hizo tu ndio tabia fani fani ulikuwa unaona, hakuna kitu ingine?
Okay, another thing is unajua hata saa hii ndio nakumbuka vitu actually. Before niongee na daktari, nilikuwa nasahau sahau vitu sana sana.
Kusahau aje?
Unajua like ninaweza toka niko na kifunguu kwa mkono, nikifika kwa gari nimesahau mahali kifunguu iko.
Hey, ilikuwa mbaya.
Ninaweza toka niko na documents nafaa ni sign, ha? Ninajua ni important, najua ni za kesho asubuhi. So unajua zinabaki at the back of your mind. But kesho asubuhi nafika kazi sijazipitia bado. Ama zingine nilipitia na nilisahau nilipitia. Ninaanza kuzipitia tena. Saa zingine hata kuna commitments zenye unajua ni karibu hata nifutwe kazi ba.
Sasa what happened au kufutwa?
Sikufutwa. As in, unaona saa hii, some let's just tangu niongee na daktari. Yeah, ndio sasa nimeanza unaona the shock ya kugundua what she was doing plus kuongea after kuongea na daktari, then there are a lot of vitu zenye nilikuwa nimesahau. I wasn't even, hazikuwa hata kwa mind yangu, ndio sasa naanza kuzinotice pole pole.
So baada ya kuongea na daktari kila kitu ya amnesia unasema iliisha ama bado iko?
Sasa hii I'm very clear on my mind. Sasa hii sidhani kama kuna kitu nimesahau.
Alikusaidia?
Yeah, alinisaidia.
Yeah, so nashukuru Mungu uliweza kusaidika through mimi. Si hata unishukuru useme Sasha asante nilipona, ama mimi hakuna kazi nilifanya.
Yes, unajua tunakutana nyuma ya tent.
Oh, ama tuende nyuma ya tent kwanza ndio turudi tuendelee. But ni sawa. Wewe kama umefika Kenya, I hope utasaidika na pia daktari atakusaidia. Yeah, so umesema huyo mother-in-law ako wapi?
Yeah, she's around. She's around. I think ako mahali pale.
Anakuja ama?
Yeah, she's coming.
So ni mngoje ama nimalizie mafans wangu?
Tunaweza mngoja. Tunaweza mngoja tu.
Tumngoje?
Unaweza ngojea tukimngoja kuja.
Oh, haina shida.
Okay, meanwhile, I hope nyi watu mmeniorganize father in law nakuja.
Okay, wewe si wewe mwenyewe umuite, si ni father in law wako?
Sasa father in law watu hataki kushika simu zangu. Sinataka, unajua at least I'm hoping from your end at least maybe ataona some sense of mediation akuje, cause mali ameniweka vibaya na anakuna maswali anafaa anijibishe.
So father in law, acha basi tuendelee kumngoja. In the meantime guys, acha tungoje mother in law akuje, alafu ndio maybe atakuwa amefika by your time. Nitajaribu kumpigia nione kama ataitikia wito wangu ama itakuwa aje. So don't forget to subscribe.